Kuambia wanasimba
Kwa wanasimba na wapa pole, ni matokeo ya kuumiza, si matokeo mazuri, hasa ukitazama mbio zenyewe za ubingwa, ukitazama mbio za kukaa pale juu, ukipata sare wakati mpinzani wako anashinda, maana yake ni kwamba umejiangusha mwenyewe. Lakini ukipata sare wakati mpinzani wako mwingine ametoka kupata sare mchana wake, maana yake ni kwamba umejiangusha mwenyewe. Kwa hiyo kwa wanasimba nawapa pole kubwa sana. Ni matokeo ya kuumiza, lakini ndio matokeo ya mpira wa miguu na hatuna budi kuyapokea. Hakuna mpira wa miguu wa kushinda kila siku. Kuna nyakati utakutana na mpinzani bora, mpinzani mzuri, na nilisema tangu mwanzo mechi itakuwa ngumu kutokana na ubora wa Kagera Sugar. Wamekuwa superb sana kwa siku za hivi karibuni, wamekuwa bora sana, na leo kila mmoja ameona mechi imekuwa nzuri, Kagera wamekuwa bora sana na hatimaye tumevuna alama moja. Sisi kama Simba tunashukuru hata hiyo moja ambayo tumeipata. Msimu uliopita hapa hapa tulipoteza zote tatu, lakini safari hii tumeambulia moja. Hatuwezi kujivunia kwa ukubwa wetu, lakini tunaipokea, ndo majaliwa yetu na ndio football. Kuna wakati lazima upokee furaha za wenye uchungu.
Ahmed, unakiri kwa 100% Kagera Sugar leo amewapa mchezo mgumu.
Ya, kila mmoja ameona walikuwa bora sana. Ukishafungwa goli la mapema, manake wanakupa mzigo mzito wa kuweza kurudisha na hatimaye kuongoza, na tukafanikiwa kurudisha, lakini kuongoza ikawa tabu. Na ukitazama namna ambavyo walikuwa wakiziba mianya kwa wachezaji wetu kuweza kupenetrate ilikuwa ngumu sana. Walikuwa bora sana hii leo kuanzia eneo la mbele. Tazama namna ambavyo akina Anwar walivyowasumbua, akina Josh na Inonga, njoo katikati wakina Sesemu, wakina Food, namna ambavyo wamefanya kazi nzuri, wakina Kagawa, njoo huku mwisho, mabeki wamekuwa vizuri sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba hii leo Kagera walikuwa bora sana na hatimaye tumevuna alama moja.
Malengo yenu ya kuchukua alama 9 kwenye kanda ya Ziwa tayari yameshafifia kwa sababu mchezo huu mmedondosha hapa alama 2.
Ya, tuko out of target. Malengo ilikuwa ni kuchukua alama 9 kanda ya Ziwa, imeshindikana tu. Mpaka sasa tayari tuna alama 4. Kimsingi tulipaswa kuwa na alama 6. Kwa hiyo tumebakisha mchezo mmoja dhidi ya KMC ambapo ni jukumu letu kwenda kupambana kuchukua alama 3. Kwenye alama 9 ambazo tumekusudia kuzipata, tukivuna alama 7 si mbaya, tunaendelea na mapambano.
Kwamba mkoa wa Kagera umekuwa mgumu sana kwa Simba Sports.
Unaweza kusema mgumu ama si mgumu. Leo imenilazimu kuchukua muda na kuhesabu mechi ambazo tumecheza kanda ya Ziwa. Hii ni mechi ya 15. Simba tumeshinda mara 8, Kagera wameshinda mara 3 na tumetoka sare mara 4. Hii ni sare ya 5. Hii maana yake ni kwamba kuna kaugumu ambako tunakapata hapa Kagera, lakini yote kwa yote bado Simba tumekuwa na matokeo mazuri hapa Kagera. Lakini kwa misimu kwa misimu hii miwili tumekuwa na matokeo mabaya. Mara mwisho tumefungwa na leo tumepata sare. Tunasema ya kwamba haikuwa upande wetu kileo.
Wanauliza kuhusu swala la Moses Phiri kukwama pale. Nataka uongee na wanasimba kuwatoa hofu hapo.
Hajakwama, akipata nafasi atafunga.
Okay. Shukrani.
Asante.